Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Tunaona kwamba mkoa wa Arusha ni kwamba mafuta yapo juu kuliko Dar es Salaam na mikoa mingine. Ikoje hii?
Niseme tu kinachopelekea kwa mkoa wa Arusha, cha kwanza ieleweke kwamba sisi kanda ya kaskazini tunachukulia mafuta yetu katika bandari ya Tanga na mikoa mingine inachukulia mafuta yao katika bandari ya Dar es Salaam, na mikoa mingine ile ambayo ni ya kusini inachukulia katika bandari ya Mtwara. Kwa hiyo kinachopelekea mara nyingi bei kubadilika au kuwa tofauti kati ya eneo moja na jingine ni gharama za usafiri. Kwa hiyo tunapochukulia mafuta katika bandari ya Tanga unayasafirisha mpaka kuleta mikoa ya Arusha, ukapeleka mikoa ya Kilimanjaro, kinachochangia kwa kiasi kikubwa ni gharama ya usafiri kutoka eneo moja kwenda jingine, kwa sababu mafuta yetu yote yanafika kwenye bandari, yanafika kwenye bandari ya Tanga au Dar es Salaam au Mtwara. Kinacho sasa kupelekea kutoka kwenye bandari ya Tanga ni usafiri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinafanya tofauti kati ya bandari ya Tanga, Dar es Salaam na Arusha kuwa tofauti na maeneo ambayo mafuta yetu yanakuja. Kwa hiyo tunasema ndio sababu kuu ambayo inafanya bei hizi ziwe tofauti.
Na kikubwa ni kwamba umezungumza hapo ya kwamba EWURA pia nyie mnadhibiti. Mmejipanga vipi sasa? Kwa sababu umesema kwamba hamna uhaba wa mafuta nchini. Mmejipanga vipi kudhibiti hawa watu ambao wanauziana kwenye vidumu? Maana tunawaona wapo mjini huku tu.
Tumejipanga vizuri kudhibiti. Cha kwanza tumekuwa tukielekeza wafanyabiashara wa vituo vya mafuta kutowauzia hao wenyewe vidumu kwa sababu ni kosa kisheria. Lakini katika kudhibiti, kwa sababu tumegundua kwamba kuna wakati wafanyabiashara wananunua mafuta haya kwenye vidumu na kupeleka maeneo labda ya pembezoni vijijini. Sisi kama EWURA tumekuja na utaratibu wa ujenzi wa vituo vidogo vya gharama nafuu. Niwatake tu wajasiriamali ambao wako pembezoni, labda wako maeneo ya Kitumeni, wako kule Mundarara, wako kule Longido au maeneo ya Dongobeshi au maeneo ya Sia ambapo ni ndani ndani ambapo huduma hii ya mafuta inahitajika. Na eleweke kwamba sasa hivi huduma hii ya mafuta inahitajika sana kwa maeneo ya pembezoni kwa sababu ya huduma ya pikipiki au bodaboda maarufu kama bodaboda, ambazo kwa kiasi kubwa zinatoa sana huduma ya usafiri. Kwa hiyo tumekuwa tumejipanga kwa ajili ya kuwasaidia kujenga vituo vya gharama nafuu.
BT Busy Traffic.